WanawakeLive.
Habari za leo mdau wa Superwoman. Karibu sana kwenye ofisi zetu hizi za haki za wanawake na WanawakeLive. Ninayo furaha kubwa sana, tumeanza zile semina zetu ambazo huwa tunazunguka kata kwa kata, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya masuala mazima ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mwaka jana tulifanya sana, tukawa tumesimama kidogo, lakini safari hii tumeanza. Na kwa kuwa tuko kwenye awamu ya sita, awamu ya kipekee na ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea. Hii ni awamu ambayo tuna, yani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke mwenzetu Superwoman, tunahakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa asilimia zote kupitia jukwaa la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Pia kwa sababu unafahamu kwamba ajenda na sera kubwa ya rais wetu ni kuwezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tunajua kabisa kupitia halmashauri zetu wanawake wanawezeshwa mikopo, lakini ziko fursa nyingine ambazo ziko serikalini na ambazo ziko kwenye taasisi binafsi. Zote tunataka tukutane kwenye hili jukwaa ili tuweze kuhakikisha kwamba wanawake wanawezeshwa. Na jukwaa letu linaanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mpaka kwenye mitaa. Haya. Sasa kwenye video hii jana, kwa yule ambaye ananifuatilia kwenye page yangu mimi kama Joyce Kiria Superwoman, post yangu ya mwisho nilisema jamani, natamani kama wanawake wote tungemuunga mkono rais wetu kwa namna ya tofauti. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kwanza katika historia ya nchi yetu ni kwa mara ya kwanza tunakuwa na rais mwanamke. Na sisi kama wanawake tuna ajenda, na ajenda yetu ilikuwa ni ukombozi wa mwanamke. Kitendo cha kuwa na rais mwanamke ni ukombozi tosha. Sisi kama wanawake, kila mwanamke alitakiwa kujisikia kwamba yeye ndio rais. Changamoto ambazo rais wetu anakumbana nazo tuone ni changamoto zetu. Mathalani, natolea mfano vitu viwili. Tuna afua ya chanjo, tuna tatizo la uviko 19, na serikali ya awamu ya sita baada ya kufanya utafiti na kujiridhisha wamekuja na afua ya chanjo ambayo kwa mujibu wa wataalamu wanasema inapunguza makali ya kuugua na kupoteza maisha. Sisi kama wanawake nilitarajia kabisa kwamba tulitakiwa kuwa wa kwanza kuunga mkono hiyo jitihada ambayo ni ya rais wetu na serikali yake ya awamu ya sita. Kama rais amejiridhisha pamoja na wataalamu, ndio rais wetu, ndio kiongozi wetu mkuu wa nchi, kwa nini tusimuunge mkono? Kwa hiyo ndio maana nikasema sisi kama wanawake natamani tungelikuwa tunamuunga mkono rais wetu. Natamani tungekuwa kama mashabiki wa mpira wakiamuaga kushabikia timu zao. Yaani sisi kama wanawake tungeamua kwamba hii ni zamu ya wanawake, hii ni awamu ya wanawake, hatutaki mtu aiguse kwa namna yoyote ile. Yaani sisi kama wanawake, yaani tungekuwa tunamkingia kifua mama yetu, mama mwanamke mwenzetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametutoa kimasomaso. Hatukuwahi kutarajia kama tungeweza kuwa na rais mwanamke, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumepata nafasi hiyo. Na hii ni ajenda yetu sisi kama wanawake ya kujikomboa. Tunapomwona mwanamke mwenzetu amesimama pale ni rais wa nchi, sio jambo dogo, sio mchezo, sio kitu cha kuchukulia mzaha mzaha. Kwa hiyo sisi kama wanawake natamani tungeelewa hilo na tukamuunga mkono rais wetu. Mfano mwingine ni watozo. Natamani kabisa kwa dhati ya moyo wangu, na tena kwenye jukwaa letu ambalo tumelifanya Yombo, kuna mama alisimama akampongeza rais kwa tozo. Nilishangaa na nilifurahi sana, kwa sababu natamani wanawake wote wa Tanzania tungempongeza na tungemuunga mkono, kwa sababu rais anatufundisha hali ya kujitegemea. Anatufundisha kujitegemea kama Watanzania. Sisi tunataka mambo mengi tufanyiwe na wenzetu, tuletewe funding, tuletee ufadhili, tujengewe shule na wafadhili, tujengewe mahospitali na wafadhili, barabara na wafadhili. Hapana, haiwezekani. Lazima na sisi tujifunze kujitegemea, na ukijifunza kujitegemea kuna kuumia. Lazima tujistretch kidogo. Kwa hiyo mimi kwenye habari ya tozo namuunga mkono 100% rais wetu, na natamani hata wanawake tusingekuwa sehemu ya zile kelele ambazo zilipelekea mpaka ikapunguzwa kwa 30%. Unaweza hutaki kusikia maneno yangu, lakini maneno ambayo yanaweza yakakujenga. Mathalani sisi kama wanawake tunapenda sana utegemezi. Unataka uwe na mume ambaye unamtegemea, unataka ufanyiwe kila kitu, Na mumeo na bwana yako, mtaji akupe mwanaume, sijui kila kitu akufanyie mwanaume. Maisha hayaendi hivyo. Na wanawake tungekuwa tumejifunza mapema kujitegemea. Hii dhana ambayo rais anaileta katika nchi, tungelikuwa sisi kama wanawake tumejifunza kusimama na kujitegemea, tusingekuwa tunanyanyasika, tusingekuwa tunafanyiwa ukatili. Sasa kuna mambo ambayo kwenye nchi kama hatutajifunza kujitegemea, tutanyanyaswa na hawa ambao wanatuletea pesa, tutanyanyaswa na hawa wanaotuletea ufadhili na vitu vingine kama hivyo. Tutaletewa masharti magumu ambayo hatutayakataa. Kwa hiyo mimi nampongeza rais wangu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke wa kwanza kuwa rais. Amekuwa na uthubutu wa kusema sasa Watanzania tujitegemee. Na katika kujitegemea lazima tuumie, ndugu zangu, kina mama wenzangu, natamani, ndio maana nikasema natamani kama wanawake wote tungemuunga mkono rais. Maana yangu ni hiyo. Ajenda za awamu yetu ya 6, sisi wanawake tuwe wa kwanza kuziunga mkono. Kama ni habari ya tozo, rais kashasema tutajenga vituo vya afya, tutaongeza madarasa, yote ni mambo ya maendeleo. Tunataka nani aje afanye hayo maendeleo? Nani aje afanye? Haya yaliyofanyika, pia kuna kundi ambalo nalo liliumia, tukaweza kuyaona haya tunayoyaona leo. Kwa hiyo safari hii na sisi tuhusike, tuchangie, tusipende sana utegemezi. Kwa hiyo kina mama, najua mnaweza msinielewe, wanawake mnaweza mkaona najipendekeza natafuta cheo, lakini mimi najua kwanza vyeo vyote vimeshaisha. Vya ubunge vimeisha, vya ukuu wa mkoa vimeisha, wilaya vimeisha, vya madasi sijui vimeisha, vya yani vyote vimeisha. Sasa sijui saa hizi natafuta cheo gani? Mimi ninachotaka niwaambie, ajenda wanawake nimeibeba kwa zaidi ya miaka 10 ya maendeleo ya wanawake. Na safari hii katika hii awamu ya 6, sijui unatarajia mtu kama mimi ambaye nilikuwa napigia kelele haki za wanawake na maendeleo ya wanawake niwe nafanya nini? Sijui wewe unatakaje. Yaani sijui kama ulikuwa unatarajia kwamba nimpinge rais wangu mwanamke ambaye nilikuwa natamani siku moja nione wanawake wako pale kileleni. Leo Mungu ametujalia tuna mwanamke amefika kileleni. Kwa nini tusimuunge mkono? Kwa hiyo mimi nashangaa na washangaa wanawake wenzangu, sioni tukiamsha amsha za kumpongeza na kumcelebrate rais wetu, sizioni, nashangaa. Mimi ndio nawashangaa. Kwa hiyo labda mnavyonishangaa mnaona natafuta uteuzi, mimi nawashangaa zaidi kwamba hivi wanawake tunajitambua kweli? Au ndio yale yale wanawake hatupendani, au tunamuonea wivu, maana kwa wivu pia hatujambo. Au ndio mambo, yani unaelewa, kuna mimi nawashangaa kwa sababu nilikuwa ninaamini kabisa kwamba hii awamu wanawake tunakuja tunakuwa kitu hiki kimoja. Mama kasema tozo, tunakwenda na tozo. Mama kasema chanjo, tunaenda na chanjo. Sisi kama wanawake tunakuwa kama timu fulani vile, hata ifungwe vipi, shabiki wa timu, yani kuna wengine hadi huwa wanakunywa sumu kwa ajili ya timu yake. Sasa sisi timu wanawake, ajenda ya wanawake, tuko wapi? Tunaungana kwenye na wenzetu kweli kumponda mwanamke mwenzetu, kuto kumuunga mkono, kusema eti oh, habari sijui ya tozo, sijui habari ya chanjo. Kweli sisi kama wanawake, mi naona mpaka hapo tutakuwa tumefeli kumuunga mkono rais wetu, mwanamke mwenzetu, na hii ajenda ya wanawake itakuwa basi tena. Yaani zile harakati ambazo tumekuwa tunazifanya kwa muda wote, sioni maana yake kama safari hii hatujitokezi kucelebrate na kumtia moyo mwanamke mwenzetu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Potelea mbali, utasema natafuta cheo, natafuta uteuzi, mimi sijali, ninachokijua mimi Joyce Kiria Superwoman, mwanamke live, kwa siku nyingi napeperusha bendera ya wanawake. Of course wale ambao wanasema ni rais wa wote, ni kweli ni rais wa wote, lakini sisi kama wanawake ndio tunatakiwa tumkumbatie zaidi. Ndio maana ya kusema sisi kama wanawake natamani tungemuunga mkono kipekee kabisa. Ni rais wa Watanzania wote, maendeleo yanayokuja tunanufaika wote, lakini sisi kama wanawake ule upekee wetu wa kuonyesha kwamba huyu ni mama mwenzetu na hii ni awamu yetu na hii ni zamu yetu, zamu ya wanawake iko wapi? Mimi nauliza hilo swali wanawake wenzangu, iko wapi? Tuko wapi kumuunga mkono rais? Tuko wapi kumcelebrate, kumpongeza, kumtia moyo? Tuko wapi? Au ndio na sisi tuko kwenye kundi lile lile la kumpinga na kumpa changamoto?
Basi jamani, mimi kwa upande wangu, mchango wangu, sasa hivi nimerudisha ile mwanamke piga kazi. Na sasa hivi branding ni kwamba picha ya mama iko pale kila napokwenda. Nataka kusikia wanawake wa eneo hilo wanasemaje, wana salamu gani, wanazungumza nini juu ya rais wetu, mama mwenzetu ambaye anatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo nina jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi ambalo litashirikiana na kila mwanamke na wadau wote ambao wanataka kuwezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo najua kuna majukwaa mengi sana ya wanawake, vikundi vya kila namna. Hili ni jukwaa letu. Karibuni tukoleze rangi, tuonyeshe dunia Tanzania sasa hivi tuna rais mwanamke ambaye na sisi wanawake wenzake tuko nyuma yake. Ni hayo tu kwenye video yangu ya leo. Zaidi ni kumuunga mkono rais wetu na kuwakumbusha wanawake kwamba hii ni awamu ambayo katika historia ya nchi yetu toka kupata uhuru hatukutarajia kuwa na rais mwanamke. Leo hii tunaye. Tusifanye makosa. Tuungane, tuweke tofauti zetu pembeni, tuje kama kitu kimoja. Tumcelebrate, tumpe moyo, tumpe nguvu, twende pamoja naye. Kila ambacho anakisema, anakileta, hakurupuki. Amekaa na wataalamu, wamemshauri, ni jambo jema na lenye tija na maslahi makubwa mapana kabisa kwa taifa letu. Sisi kama wanawake, mama akisema tunasema mama kasema, tunamuunga mkono, tunaenda naye. Kazi iendelee ndugu zangu.
WanawakeLive.